Pumzi.
Kila mwenye pumzi na
Hapo. Ametukuka.
Milele ametukuka, Ametukuka,
Ametukuka. Ongeza kwa Bwana.
Ametukuka,
Ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka, Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka. Ongeza kelele kwa Bwana. Haleluya. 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 Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Twende.
Nasema wewe.
Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Tena.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako.
Twende tena. Mahali
Nimefika,
Yesu, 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 Yesu.
Piga kelele kwa Bwana, haleluya. Haleluya.
Maana yeye peke yake ndo anastahili sifa. Haleluya. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona,
Sijaona kama wewe,
sijaona mimi. Wewe una nguvu, una nguvu.
Sijaona kama wewe,
Sijaona, sijaona.
sijaona kama wewe,
Wewe Bwana una nguvu,
Bwana Yesu, kweli Yesu, unaweza kuendelea kumwadhimisha Bwana. Hakuna Mungu kama yeye duniani na mbinguni, sijaona Mungu aweza kutenda mambo ya ajabu namna hii. Ni wewe peke yako Bwana. Raboseke raboshendaraba. Wewe ni Mungu peke yako, tunakutangaza kwenye viwanja hivi vya Madawe. Bwana, tunalitia jina lako. Wewe ni mtakatifu, unastahili heshima, unastahili uzima, hakuna kama wewe. Wewe ni mtakatifu Bwana. Unaweza kuinua mikono yako juu na kuanza kumwadhimisha Bwana. Unaweza kuinua mikono yako juu, unaweza kufumba kwa macho yako na kumwangalia Yesu. Yuko mahali hapa akuhudumie, yuko mahali hapa akuhudumie. Raposaka rimayano rabokuya, nguvu zako zinaweza kuwavusha watoto wako walio katikati ya mateso. Bwana, tunakuabudu peke yako, ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni Mungu peke yako. Endelea kumwadhimisha. Kama sio wewe Yesu, kama si wewe ningekuwa nani? Kama sio nguvu zako, kama sio huruma zako Yesu, kama sio kunijali Bwana, kama sio kunifia msalabani, umejawa na rehema. Hey, rabosaka ramashena raba. Yesu ni rehema zako, sio kwa kustahili kwangu Bwana, umejawa na rehema. Yesu ni huruma zako, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe Mungu una nguvu, umejawa na rehema Bwana, Bwana wa mabwana. Hebu imba tu kwa sauti ya chini, umejawa na rehema na neema. Isikie tu sauti yako, umejawa na rehema. Wewe Mungu ni mtakatifu, wewe ni mzima, umejawa na rehema Bwana, ni neema yako. Hebu nyamaza kwa dakika moja, tafakari Mungu. Vyombo tulia, tafakari Mungu tu katika maisha yako. Ni mangapi ambayo ungetakiwa kufa, lakini Mungu amekuponya. Tafakari tu dakika moja. Ukijisikia kuomba na kumshukuru Mungu, rapas. Tafakari mangapi Mungu amekuvusha. Waliokufa ni akina nani na wewe ni nani? Usimfananishe Mungu na karama yako. Usimfananishe Mungu na mali. Mshukuru Bwana tu. Rabasakara.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni mponyaji, wewe ni mfalme, wewe umetukuka. Yesu wa Nazareti, aliye maisha yetu, aliye kwa huruma na rehema, Mungu mwenye rehema na neema. Nakushukuru kwa jioni ya leo, kwa saa nzuri ambayo Mungu umetupa ibada hii mahali hapa. Jina lako litukuzwe pekee, hatuna kingine cha kutukuza. Sante kwa uweza wako na nguvu zako, na kila asikiaye kuabudu sasa anyenyekee mbele zako Mungu uliye mkuu na mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, vitu vyote vinyamaze kimya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Maroho yaliyokaa malangoni, toka, achia kwa jina la Yesu. Chia fikra, chia malango, chia malango kwa damu ya Yesu. Nguvu za uchawi toka, moto utokao mbinguni unguza, haribu kila kilichosimamishwa kuzuia, kuvuruga, kutawanya, Na kipiga kitawanyike, kiharibike, kisiwe na uwezo wala nguvu. Wewe ni Mungu uabudiwaye, wenye nguvu na mamlaka, uheshimiwe, usujudiwe. Nani kama wewe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu? Tunalisujudu jina lako, tunaliabudu, limetukuka. Wewe ni mkuu, mfalme wa falme. Rehema zako, weza na nguvu utawale sasa mashambani, madukani, majumbani, kila kona na kila pembe, wanaposikia habari hii, sauti hii uliyoiweka mwenyewe Mungu, na iwe nguvu. Wagonjwa wafunguliwe, waliokamatwa fikra waachiliwe, waliosetwa wawekwe huru, walio katika giza watoke kwenye giza, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kikae kimya kwa utukufu wa jina lako sasa. Uabudiwe wewe, utukuzwe wewe peke yako, ni Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu, amen, amen. Pe Yesu makofi ya shangwe, pe Yesu makofi ya shangwe. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Tukiwa kanisani huwa tunasema kwa kumheshimu Mungu tusimame tusikie neno la Bwana. Haleluya. Basi kama unaweza kusimama unasimama, lakini pembeni tunaona wenzetu wanafanya kazi. Tafadhali kwa kumheshimu Mungu, hapa ni kwenye madhabahu sasa. Kwa hiyo tunaomba tuweze kusikia neno la Mungu pekee, na kama mnaweza kuhamishia upande mwingine wa barabara ili kuondoa usumbufu, kwa sababu tuko kwenye madhabahu, hatupo kwenye kitu kingine, ila tupo kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Kabla sijasoma neno la Mungu. Haleluya. Amina. Tukiona watoto wanapanda kule, wengine wanafika wanacheza, basi taomba tuwarudishe ili waweze kukaa kwenye utulivu kwa kumheshimu Mungu, sio kuniheshimu mimi. Mimi ni mwanadamu tu. Kwa hiyo tuombe mnaofanya kazi pale ya viroba, mnaweza mkahamishia upande mwingine au mkasimama kwanza, kwa sababu tuko kwenye ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kusoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3, nitasoma mpaka ule wa 9. Jina la Yesu litukuzwe. Tumheshimu Mungu na neno lake, tusikie neno lake, vingine vyote vinyamaze kwanza. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotukuzwa mbinguni, uliotunzwa mbinguni. Anasema kwa ajili yenu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu, sema ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwe kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Mstari wa 8, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Mstari wa 9, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Amina. Tuketi kwa furaha na amani ya Bwana, tuendelee kulisikia neno la Bwana. Tuko kwenye madhabahu, tuendelee kusikia na kutii. Ni vizuri kutii, ni vizuri kutii. Tumesema tena, mlioko pembeni mnaofanya kazi ya kushona viroba, sio kazi ya kushona viroba. Tunahitaji kusikia neno la Mungu. Hatulazimishi, lakini hapa tuko kwenye eneo la madhabahu, ni vizuri tukapaheshimu.
Hiyo kazi isimame. Tunaendelea, tupungiane mkono. Amani ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Tuseme amina. Amani ya Yesu. Amen. Jina la Yesu linaendelea kutukuzwa, litatukuzwa, linaabudiwa na kushukuriwa. Na neno la Mungu hapo linasema aimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aimidiwe Mungu mtakatifu, aimidiwe aliyetuzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Aimidiwe Mungu Baba kwa Yesu Kristo Bwana wetu ambaye ametuzaa mara ya pili ili tuweze kupata tumaini, tuweze kupata tumaini lenye uzima, tuweze kupata tumaini. Tunazaliwa mara ya pili, au waliozaliwa mara ya pili wamepata tumaini lenye uzima ndani yao. Waliozaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kubadilishwa kutoka utu wa kale kuwekwa kuwa mtu mpya. Kuzaliwa mara ya pili ni kujazwa Roho Mtakatifu, ni kujazwa neno la Mungu, ni kubadilishwa kutoka hali ya uovu na dhambi na kuwekwa tena katika mazingira mengine ambayo ni mazingira ya mbingu mpya au nchi mpya ambayo zimetokea mara baada ya kuja Yesu Kristo Bwana wa utukufu. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo aimidiwe Bwana Mungu wa majeshi, aimidiwe kwa sababu ametuzaa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, maana yake leo unapaswa kuzaliwa mara ya pili, kumwamini Yesu Kristo akuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huko ni kuzaliwa mara ya pili. Nikodemu akauliza, akamwambia Yesu, nawezaje kurudi kwenye tumbo la mama yangu mara ya pili? Kwa hiyo maana yake ni mazingira ya kiroho, ni kubadilishwa, ni kujazwa neno la Mungu, ni kuwa mtu mpya katika Yesu Kristo. Na Mungu ametuzaa mara ya pili kwa pale alipokuja Kristo, na tunapomwamini huyo Kristo basi tumezaliwa mara ya pili. Yesu akiwa ndani ya mtu, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Tazama, yamekuwa mapya kabisa, ya kale yanapita. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu Baba ambaye ametuona kwa huruma na rehema na ametupenda, anakupenda. Na kama nirudie tena kusema, inawezekana bado maisha yako yako kwenye dhambi, inawezekana bado maisha yako ni ya chuki chuki, inawezekana bado maisha yako ni ya ulevi ulevi, inawezekana bado maisha yako ni ya uongo uongo, inawezekana bado maisha yako ni ya kutumikishwa tu na vitu vya dunia. Hapo neno la Bwana latufundisha ya kwamba aiminiwe Bwana ambaye kwa rehema zake nyingi, Mungu ni wa rehema, ametuzaa mara ya pili ili tuweze kupata kitu kinachoitwa tumaini, tumaini lenye uzima. Kuna matumaini hayana uzima, kuna matumaini hayana uzima, kuna matumaini ambayo hayana uzima wa milele ndani yake, lakini kwa Yesu Kristo tunapata tumaini lenye uzima. Hii ndio faida ya kukaa kwa Yesu. Mwambie jirani yako, hii ndio faida ya kukaa kwa Yesu. Haleluya. Mwambie ndio faida ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo faida ni hiyo kwamba tunapata tumaini. Watu wengine wameondokewa na matumaini, lakini sisi katika Yesu Kristo tunalo tumaini. Asiyemwamini Yesu Kristo hana tumaini la kuingia mbinguni, hana uhakika wa kuingia mbinguni, hana. Kamuulize hata sasa. Lakini wanaomwamini Yesu Kristo wana matumaini, wanalo tumaini tena lenye uzima. Tumaini lako liko wapi? Weka tumaini kwa Yesu. Mwambie jirani yako, weka tumaini kwa Yesu. Mwambie weka tumaini kwa Yesu. Mwambie weka tumaini kwa Yesu. Haleluya wateule. Weka tumaini kwa Bwana, kwa sababu kwa Yesu tumaini lililoko kwa Yesu lina uzima, tena uzima wa milele. Usiweke matumaini yako kwenye pesa, usiweke tumaini lako kwenye biashara, usiweke tumaini lako kwenye ng'ombe, usiweke tumaini lako kwa chochote cha dunia, usiweke tumaini lako kwenye kujenga majumba mazuri, usiweke tumaini lako kwenye vitu vinavyoharibika.
Weka tumaini lako kwenye uzima kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na ukitaka kujua watu wengi wao wameweka matumaini yao kwenye vitu ni sasa. Tunaweka mkutano mkubwa hivi wa gharama kubwa sana, na tumetoka mbali kuja hapa, lakini wengine wala hawaoni, wanatuona kama vile kitu cha ovyo. Ni kwa sababu hawajui, hawaelewi. Na Mungu anasema iko siku inakuja, milango itafungwa. Hutaona mkutano wa Injili, hutaona mtumishi akikuombea, utatafuta kuokoka, kuokoka hakutapatikana. Wako ambao wako mashambani saizi hawaoni sababu ya huduma kama hizi. Wako wengine wamekimbia kanisani Jumapili, hawaoni umuhimu. Ni kwa sababu matumaini yao wameyaweka kwenye vitu. Weka tumaini kwa Yesu. Yesu amekaribia kurudi. Watu wamejaa viburi na majeuri, wala hawatii watumishi wa Mungu. Iko siku inakuja, itakuwa kilio na kuomboleza. Ndivyo Yesu anasema, itakuwa ni kilio na kuomboleza. Hasa hapa anasema tupate tumaini, matumaini yetu, tumaini lako liwe kwa Yesu, sio kwenye dunia. Dunia itapita na vitu vyake vitapita, vitakwisha. Utajiri, magorofa na kila kitu kitapita, lakini aliyeweka tumaini kwa Yesu adumu hata milele. Tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Anasema tupate na urithi usioharibika, urithi usioharibika. Unajua duniani watu wanapambana, wanahangaika kujitafutia mali na urithi ambao utaharibika kwa kitambo, ila kwa Yesu iko mali isiyoharibika. Kwa Yesu uko urithi usioharibika, uko utajiri usioharibika. Kwa Yesu tunapata vilivyo vya milele. Bwana asifiwe, haleluya. Ndio sababu nakwambia huduma kama hii wengine wanapuuza tu, wanapuuza, wanaona kitu cha kawaida, wanaona wala hakuna haja. Hii ni hatari kubwa, na sisi tutafanya hapa, tutaendelea hapa hata watu wasipokuja kabisa, sisi tunaendelea mpaka siku tuliosema tunafanya siku 7 kama si siku 8 mpaka ziishe. Wamekuja wajaja, tunaendelea. Iko siku inakuja, watu watatafuta hiyo neema, haitakuwepo. Wewe ng'ang'ana na Yesu, wewe ng'ang'ana na Yesu, wewe ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa. Tupate urithi usioharibika. Watu wameng'ang'ania vitu vinavyoharibika, na kile cha Mungu wanakiona kama cha kawaida kawaida, wanakiona kama hakina msingi, hakina sababu. Lakini nataka nikwambie vitu vyote vitapita, mapesa, utajiri na kila kitu, viburi, jeuri, kwishilia mbali, vitafungiwa mbali. Wengine wanajidai na uchawi wao, wameshikilia uchawi na uganga, wanajidai na kuwatesa wengine usiku. Sikiliza, hivyo viuchawi vitapita, hivyo viuganga vitapita, kila kitu kitakwishilia mbali. Lakini kwa Yesu peke yake tuna uzima, tuna urithi ambao huwezi kuharibika, umetunzwa mbinguni. Wanaomwamini Yesu Kristo wametunziwa uzima, wametunziwa urithi, wametunziwa baraka, wamewekewa kitu kisichoharibika. Kule hakuna machozi, kule hakuna kulia, kule hakuna magonjwa, kule hakuna kusengenyana, kule hakuna uchawi wala uganga. Oh, kule kuna utulivu na mashangilio milele. Haleluya! Pesu shangwe, pesu shangwe. Usihangaishwe na vitu vya dunia, usisumbuliwe na vitu vya dunia. Mtii kwanza Bwana. Anasema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Wewe ulioko shambani sasa unalima, wewe unayetafuta majani ya ng'ombe saa hizi, ulianza kukatia ng'ombe tangu lini? Miaka 30 unakatiaga ng'ombe tu, unahangaika. Fudutisiaro ni kila siku zipo tu, munahangaika, wengine mpaka sasa wamechoka. Kwa sababu hujampa Yesu nafasi. Mpe Yesu nafasi, utajiri utaupata tu, amani utaipata tu, Bwana atafanikisha tu. Wacha kusumbuliwa na dunia. Yesu ndiye mwenye vitu vyote, viko chini ya miguu yake. Mwamini, tumaini Bwana atakupa, hata kama sasa una tumaini Bwana, tarajie Bwana, ngojea Bwana, sikilize yeye, atakufanikisha. Haleluya, haleluya wateule.
Yesu asifiwe. Tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka. Sikiliza, usionyauka. Vingine vyote vitanyauka. Kwenye Isaya anasema dunia itakunjwa kama karatasi. Kama ulikaa duniani naona kunjia humo humo. Vitu vyote vitanyauka. Vyote vyote nyauka, nyauka, nyauka. Vitanyauka, vitanyauka. Wako watu wanajiona mashujaa sasa hivi wakipita, yani manake wanaona wenzao kama wajinga wajinga. Yani wanapuuza puuza, hata watumishi wanapuuza wenzao. Nakwambia hivi, huo utanyauka. Huo ujeuri na kiburi kitanyaukia mbali. Kila kitu kitanyauka. Lakini anasema wanaomwamini Bwana, wao wana maisha ya milele, wana urithi usioharibika, wana kitu cha thamani. Sema amina. Haleluya, mtumishi wa Bwana, kaa kwa Bwana, tulia tu, wala usiogope. Watumishi kama wakati mwingine wanapuuzwa tu, wakisema wasikilizwi, watu kama wanaona kama kitu cha ovyo. Iko siku mtumishi wao utaonekana wa thamani. Watu watalia na machozi wakiwafuata, lakini nafasi haitakuwepo. Shikilia Yesu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yaani tukasema imani, weka imani yako kwa Yesu. Weka imani yako kwa Yesu. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Linda imani yako kwa Yesu. Shikilia imani yako kwa Yesu. Ni wakati imani zinatafutwa, imani yako inatafutwa, inyaushwe, iondolewe. Shetani anang'ang'ana kutafuta imani yako. Imani ikiondoka, mambo yote kwisha. Anasema tunalindwa na nguvu za Mungu, lakini kwa njia ya imani. Ukikosa imani kwa Yesu, huna ulinzi, huna salama. Ndio sababu unaweza ukagarauzwa, ukafanyiwa chochote na adui. Lakini imani katika Yesu Kristo unakuwa salama. Imani katika Yesu Kristo tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani katika Yesu, sio mahali pengine. Hakuna nabii wala mtume mwingine wa kuaminiwa duniani. Yesu peke yake ni Bwana na mfalme na Mwokozi, nasi tunalindwa na Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini. Mwamini Yesu, pate ulinzi, pate salama, kae salama nyumbani mwa Bwana. Kuna salama, kuna amani, kuna furaha, kuna kicheko, kuna kushinda, kuna kuendelea na kuendelea. Haleluya. Yesu akupe kusonga mbele. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, inawezekana mko kwenye majaribu, inawezekana mko kwenye mateso, inawezekana kuna vitu vinasumbua maisha yako, lakini anasema inakuja saa ya mashangilio. Inawezekana unapita kwenye changamoto, inawezekana unapita kwenye majaribu, kwenye vikwazo, kwenye kushutumiwa, kwenye kudharauliwa, kwenye kupuuzwa. Sikiliza, simama tu kwa Bwana, tumaini Bwana naye atafanya. Kabidhi njia yako, naye atafanya, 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 atafanya. Sema amina, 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 amina. Haleluya Midawe, haleluya Ulonga Loita, haleluya, haleluya Kisharetu, haleluya Bangata, haleluya Ngikareti, haleluya Kivesi na Ngiresi, haleluya Arusha, haleluya. Yesu ni Bwana, hatuna kama yeye. Yeye ni mkuu. Majaribu hayo na mapito hayo yasikusumbue, vitapita tu. Wewe anasema hilo nalo litapita tu. Sema hilo nalo litapita tu. Kama ni umasikini, kama ni magonjwa, kama ni kusumbuliwa na wachawi na waganga, watapita. Mwenye neno la Mungu hawezi kuondolewa, hawezi kusumbuliwa, atasimamishwa na neno la Bwana, atakuwa imara milele. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu. Hey, unasikia maandiko? Biblia inatuambia kujaribiwa kwetu, kujaribiwa kwa imani. Anasema imani yetu kwa Yesu ina thamani kuu kuliko dhahabu. Maana akisema dhahabu, dhahabu ni kitu cha thamani kubwa, kina mapesa mengi. Lakini anasema imani kwa Yesu ndiyo yenye thamani kubwa, ndiyo yenye ubora kuliko chochote. Weka imani kwa Yesu, shikilia imani ya Yesu.
Anasema imani kwa Yesu ina thamani kubwa kuliko dhahabu, ina thamani kubwa kuliko dhahabu yoyote, kuliko almasi, kuliko mapesa yoyote, kuliko utajiri wowote, kuliko magari ya thamani yoyote yaliyoko duniani na yanayokuja, kuliko chochote. Imani kwa Yesu ina thamani kuu. Kwa nini? Kwa sababu utalindwa na nguvu za Mungu, kwa sababu utapokea tena yasiyotarajiwa utayapokea. Anasema kwa imani tunapokea hata yasiyotarajiwa, tunapokea, tunapokea, tunapokea kwa jina la Yesu. Amesema aminini tu, ahadi za Mungu wetu ni kamilifu. Haleluya, haleluya, haleluya! Achilia sauti yako, sema amen, amen. Ukiachilia sauti yako namna hiyo, kuna vitu vya shetani vinaharibika. Ukiwa mnyonge hivi, shetani anafurahi. Usibaki mnyonge, baki shujaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, lakini bado mnamwamini. Ni kwa sababu imani ni uhakika. Imani tunayo na uhakika ya kwamba Yesu anarudi mara ya pili. Yesu tutamuona. Kwa hiyo anasema ya kwamba tuwe na imani kwake, kwa sababu imani yetu kwa Yesu ina thamani kuu, na ya kwamba inatupa uhakika kwamba Yesu anarudi. Yesu ametuandalia mbingu mpya na nchi mpya. Tutakwenda huko. Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Tulisoma hapa siku moja katika mkutano, neno la Mungu linasema kwamba anakuja hata kawia, anakuja hata kawia, yuko karibu hata kawia, anakuja. Mwambie jirani yako Yesu anakuja. Mwambie Yesu yu karibu kurudi. Mwambie Yesu yu malangoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Mwisho wa imani ni kupokea wokovu wa roho yako, ni kupokea wokovu wa roho yako, ni kupokea tunda la wokovu, tunda la uzima, ni kupokea mibaraka. Kwa hiyo imani inatupa kwenda kupokea tunda jema, tunda la baraka, tunakwenda kupokea wokovu. Weka imani kwa Yesu, kwa sababu kwa imani hiyo anasema tunakwenda kupokea. Mwisho wake ni nini? Kupokea wokovu, kupokea wokovu, kupokea wokovu, kupokea wokovu, uzima usioharibika. Hata sasa ishi katika wokovu, kwa sababu saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, sio kesho wala mwaka ujao. Saa iliyokubalika ni sasa, majira yenyewe ni sasa, wakati ni sasa. Usitarajie wakati mwingine, wakati mwingine hujui. Unajua leo, unaona leo. Weka maisha yako kwa Yesu, weka maisha yako kwa Yesu. Usisumbuliwe, usihangaishwe na dunia inayohangaika. Weka maisha yako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu. Mtazame Yesu, kwa sababu anasema katika kupokea mwisho wa imani yenu kinachopokelewa ni nini? Ni wokovu wa roho zetu, ni wokovu wa roho zetu. Utapokea wokovu wa roho yako ambao uliishi hapa duniani, ukapata masumbufu, ukapata mahangaiko, ukadharauliwa, ukakejeliwa, ukadharauliwa na vitu vingi vingi, lakini anasema mwisho unapokea wokovu, utapokea ushindi, utapokea uzima, utapokea kitu bora kisichoweza kupatikana popote. Ng'ang'ana na Yesu. Mwambie jirani yako ng'ang'ana na Yesu. Mwambie ng'ang'ana na Yesu. Mwambie ng'ang'ana na Yesu. Mwambie ng'ang'ana na Yesu. Mwambie ng'ang'ana na Yesu. Naam, haleluya. Katika mwisho wa imani, mwisho wake tulichokiamini, tunakwenda kupokea matunda mema, tunakwenda kupokea wokovu, tunakwenda kupokea kushangilia na kumtukuza Yesu Kristo ambaye ametuandalia enzi mahali pa pekee kabisa. Kwa hiyo matarajio yetu, tumaini letu, tumaini lako likae kwa Yesu. Umeondokewa na matumaini, rudisha tumaini kwa Yesu, rudisha tumaini kwa Yesu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana Yesu Kristo ambaye ametuzaa mara ya pili. Ni saa yako, nirudie tena, hujazaliwa mara ya pili, sasa Bali leo wewe tukuongoze sala ya toba, uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili. Yesu aingie ndani yako, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Hapo unakuwa umezaliwa mara ya pili, kuiacha dhambi, kuyaacha maovu, kuacha ubaya wa kila namna. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Sio kuwa kanisani alafu wewe ni mlevi, sio kuwa kanisani alafu wewe ni muongo, sio kuwa kanisani alafu wewe msengenyaji. Waliozaliwa mara ya pili hawana kusengenya, hawana uongo, hawana ulevi, hawana usuda, hawana uchoyo, hawana ubaya. Wanamtukuza Bwana, wanamtazama Bwana, wana upendo wa Yesu ndani yao, wanaishi maisha ya baraka, maisha ya furaha katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Haleluya! Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Tazame Kristo. Weka tumaini lako kwa Yesu. Usiweke tumaini lako kwenye vitu. Usiweke tumaini lako kwenye pesa. Usiweke tumaini lako kwenye mali. Usiweke tumaini lako kwenye dunia. Usiweke tumaini lako kwenye nyumba nzuri. Usiweke tumaini lako kwenye magari mazuri. Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, ndugu zangu wapendwa, weka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini kwa Bwana. Tumaini letu liwe kwa Bwana. Usiweke pengine, weka kwa Bwana, kwa sababu kwa Bwana tuna matarajio makubwa ya kuvuna baraka kubwa na ushindi mkubwa, neema kubwa, neema juu ya neema. Haleluya! Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno, oh, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini
neno linasimama.
Neno, neno,
neno linasimama Neno linasimama.
peke yake. Haleluya, mambo yote yanapita, lakini
neno linasimama.
Oh, neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno,
neno linasimama, neno linasimama,
mambo yote yanapita, Imba wimbo huu tukitoa sadaka, na wakati huo nitakuongoza katika mengine. Unahitaji kuweka tumaini lako kwa Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usimwangalie jirani wala yote, karuhusu. Hujabatizwa ukawe tayari kusema mimi sijabatizwa. Tukaombe hapa na mtumishi ataandaa siku yeye mwenyewe anavyojua na ratiba, mchungaji atakubatiza. Kwa hiyo wakati wimbo huo ukiimbwa, tukitoa na sadaka, nikuombe, nikusihi, usikie ndani yako sauti ya Mungu inayosema na wewe, na usikaidi wala usizuie. Tutaomba kwanza na watu hao, afu baadaye tutaomba na wengine wenye shida mbalimbali, magonjwa na taabu zote. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, anakuponya sasa, atakuweka huru. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameahidi hatakuacha. Yesu hatakuacha. Na wewe usimwache Yesu. Na kama sasa Yesu unajua una wasiwasi ndani yako, utakaribia. Nikuombe unyoshe mkono wako pale ulipo. Yaani unahitaji kuokoka. Hujawahi kuokoka au uliokoka ukarudi nyuma. Nyosha tu mkono wako. Unahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unyoshe mkono wako. Yesu aingie ndani yako, awe mtawala na Mwokozi. Piga tu hatua moja. Asante dada yangu kule. Tupige hatua moja watu wote. Tuache viti, tusogee hatua moja tunapoingia kwenye maombi. Piga tu hatua mbele, sogea tu watu wote, tunaingia kwenye maombi. Sogea tu, na aliyenyoosha mkono anasogea mstari wa mbele kabisa. Wengine tusogee pia, tutoke tu kwenye viti tusogee kwa ajili ya maombi. Sogee kwa ajili ya maombi. Sogee kwa ajili ya maombi. Na andaa sadaka yako uliyo tayari, mtolee Mungu sadaka yako. Mtolee Mungu sadaka yako. Asante sana. Sogea tu mbele. Unahitaji kuokoka. Unasikia mashaka mashaka ndani yako. Njoo tukuongoze sala ya toba. Njoo tukuongoze sala ya toba. Njoo tukuongoze sala ya toba. Dada, sogea tu mbele. Yes, sogea. Mwingine. Sogea tu mwingine. Sogea mwingine ambaye unahitaji kuokoka. Unahitaji Yesu awe mtawala, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sogea tu.
Siku zote.
Sogea tu mbele. Sogea tu mbele.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi huniachi, Umeahidi wewe Bwana
Huko tukiendelea kumtolea Mungu sadaka. Ni wewe Bwana uniachi
hadi mwisho, hadi mwisho wa dahari ulisema
hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi.
wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Baba yangu, mimi
Sema, ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa pendo lako kunifilia msalabani.
Ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa pendo lako kunifilia msalabani, damu ya Yesu ikanikomboa, ikanihesabia haki.
Damu ya Yesu ikanikomboa, ikanihesabia haki. Asante Yesu, ninatubu leo, ninaomba rehema, unisamehe na kuomba ee Bwana ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu, ninatubu leo, ninaomba rehema, unisamehe na kuomba ee Bwana ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uwe mtawala, ukae ndani yangu maisha yangu yote, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uwe mtawala, ukae ndani yangu maisha yangu yote, kwa jina la Yesu.
Shetani sikia, nimekukataa na vitu vyako vyote, kuanzia sasa toweka kwa jina la Yesu.
Shetani sikia, nimekukataa na vitu vyako vyote, kuanzia sasa toweka kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, amen.
Asante Yesu, amen.
Bwana akufunike na nguvu yake, Roho Mtakatifu akujaze. Baba mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, ninaomba watu hawa waliokiri sala hii wakayaishi maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu, wakae nyumbani mwa Bwana siku zote. Ninaomba wakalindwe kwa Yesu, na kwa imani hii sasa walioichukua, walioiamini, iwe hivyo sasa katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Haleluya. Alafu kuna wakati unasikia maumivu au unasikia vitu vinatembea tembea mwilini, au kuna mgonjwa yuko mbali au karibu anaumwa. Sogea mbele mstari mmoja kwa ajili ya maombi. Sogea mbele mstari mmoja. Tunaomba. Kuna hitaji unalo kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako. Sogea tu, tutaomba. Na Yesu ni mwaminifu, mwenye kufanya, mwenye kuponya. Ziko nguvu zake hapa. Hatuna nguvu nyingine ila ya Bwana Yesu itakuponya. Weka imani. Yesu anatenda jambo, aliye hapa, aliye mwema na mwaminifu, anakupenda. Aliahidi hatakuacha, hatakuacha hata sasa, hatakuacha sasa. Dada yangu pale nakuona tu, sogea, sogea tu, sogea. Yesu anafanya kitu kwako saa hii. Yesu ana jambo na wewe dada. Yesu ana jambo na wewe, ana kitu na wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Ufalme wako ujenzi yako atimizwe. Inua tu mkono wako, watu wote, mkutano wote, tuseme ee Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba nisikie, naomba nisikie. Unaniona Bwana, unanijua Bwana, unajua mapito, unajua kukwama kwangu, unajua taabu zangu, unajua kutaabika, unajua huzuni zangu, unajua mahitaji yangu, unajua hali niliyo nayo, unamjua na yule aliyoko nyumbani na yule aliyoko safarini, aliyoko mbali.
Unajua huzuni, unajua mahitaji, unajua na yule aliyeko nyumbani na yule aliyeko safari, aliyeko mbali.
Yesu unajua, tena unaona.
Yesu tena unaona.
Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, mwenye rehema na huruma tele na nguvu tele.
Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, mwenye rehema na huruma tele na nguvu tele.
Saa hii ni saa ya kuponywa, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kubarikiwa, ni saa ya kuinuliwa.
Saa hii ni saa ya kuponywa, saa ya kufunguliwa, saa ya kubarikiwa, saa ya kuinuliwa.
Mateso yoyote, vifungo vyovyote, yoyote, malogezo yoyote walioniloga, saa hii huko kulogwa lazima kuharibike kwa jina la Yesu.
Mateso yoyote, uchawi wowote, malogezo yoyote, walioniloga, saa hii huko lazima kuharibike kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya wachawi, magonjwa ya kipepo walioniwekea, saa yake imefika, lazima yaondoke, lazima yaniachie.
Magonjwa ya kipepo walioniwekea, saa yake imefika, lazima yaondoke, lazima niachie, lazima niachie.
Sema yataniachia. Shetani sikia, mapepo sikia, majini sikia, kwa jina la Yesu, saa yako imekwisha kwa jina la Yesu.
Shetani sikia, pepo sikia, majini sikia, kwa jina la Yesu, saa yako imekwisha kwa jina la Yesu.
Hutanitesa tena, hutanionea tena, hutanitesa tena kwa jina la Yesu.
Hutanitesa tena, hutanionea tena, hutanitesa tena kwa jina la Yesu.
Majini yote, majini yote ya aina zote kwa jina la Yesu lazima muharibikiwe na kuachia sasa kwa jina la Yesu.
Majini yote, majini yote ya aina zote kwa jina la Yesu lazima muharibikiwe na kuachia sasa kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kuzimu uliyekamata maisha yangu, roho ya ulevi, roho ya ulevi kwa jina la Yesu, roho ya umasikini kwa jina la Yesu, na kukemea na kukataa roho ya unyonge, roho ya kukemea, uachie maisha yangu, uachie nafsi yangu, uachie nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kuzimu iliyokamata maisha yangu, roho ya ulevi, roho ya ulevi kwa jina la Yesu, roho ya umasikini kwa jina la Yesu, na kukemea na kukataa roho ya unyonge, na kukemea, uachie maisha, uachie nafsi, uachie nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo na uchawi na uganga, saa ya kuondoka imefika, sema toweka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, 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 achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi wachawi na waganga, saa ya kuondoka imefika. Ondoka, tokoroka, toroka, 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 toweka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu za giza, achia maisha yangu, nguvu za uchawi na uganga, toweka,
Nguvu za giza, achia maisha yangu, nguvu za uchawi na uganga, toweka, haribika, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote walioyatuma, magonjwa ya wachawi, magonjwa ya wachawi, achia miguu yangu, achia tumbo langu, achia uzao wangu, achia nafsi yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote wanayoyatuma ya wachawi, ya wachawi, achia miguu yangu, achia tumbo langu, achia uzao wangu, achia nafsi yangu, toka, kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Malaika ulinzi, malaika uponyaji, malaika wa vita, malaika wa Bwana, endelea sasa, shuka, piga, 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 malaika, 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 malaika piga, piga, malaika ulinzi, malaika uponyaji, malaika, piga, piga, kwa jina la Yesu, malaika ulinzi, malaika uponyaji, malaika wa vita, piga, piga hizo ngome, piga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, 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 achia nafsi zao, achia fikra zao, achia maisha yao, achia haraka kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu ninaruhusu hadi hapa tulipo, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, malaika, malaika wa vita, ingilia kati, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ardhi moto, anga moto, anga moto, ardhi moto, toka, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, kwa jina la Yesu, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, toka, achia, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, kwa jina la Yesu Kristo, nakipiga hizo nguvu za giza, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, nguvu za mauti, haya, potea, potea, achia, achia, nguvu za uchawi, toka, achia, kwa damu ya Yesu, toka, achia, kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, nguvu za mauti, toka, achia, kwa damu ya Yesu, toka, achia, kwa jina la Yesu. Kila uganga na uchawi, kila kifungo walichoweka, kila mauti waliokuwekea, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye azuiaye, yeye azuiaye, malaika shambulia, malaika shambulia, malaika shambulia, malaika shambulia, malaika shambulia, malaika shambulia, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, piga, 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 Yesu, toka, achia, kwa jina la Yesu, anguka, achia maisha yake, achia nafsi yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, achia, achia, achia kiuno, achia migongo, achia miguu, achia fikra, achia fahamu, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kila mpango wa adui uharibike, kila mpango wa adui uharibike, kila mpango, roho ya mauti, roho ya mauti iliyokusudiwa katika viwanja, roho ya mauti, roho ya mauti, toka njia, toka njia, toka njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga chia, piga chia, piga chia, piga chia. Yesu, ninaomba damu yako, damu yako ikashuke kusini, ikashuke kaskazini, ikashuke magharibi, ikashuke mashariki, kwa ajili ya damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, anga la kwanza, damu ya Yesu, anga la pili, damu ya Yesu, anga la tatu, damu ya Yesu, anga la nne, damu ya Yesu, anga la tano, damu ya Yesu, anga la sita, damu ya Yesu, anga la saba, kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Yesu, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia biashara, achia uchumi, achia njia panda, achia mpaka kule Midawe, achia kwenye maboma, kwenye familia, tunatuma neno, tunatuma neno, achia, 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 achia.
Rapakarabo rimanderebosa rapakata ribosiamanda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila chochote kilichoshika hilo tumbo, hiyo miguu, hicho kichwa, haya ni moto, haya ni moto, haya ni moto, haya ni moto, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, unapita kwenye unyayo, kwenye unyayo, kwenye hilo tumbo, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, unapita, unapita. Waliokushikilia wapigwe kwa damu ya Yesu, wapigwe walioshika maisha yako.
Yes, kwa jina la Yesu.
Wapigwe wote waliokushikilia, waliokushikilia, waliokuchimbia kaburi ya kwamba unatumbukia.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Saa hii tunatangaza kuchomoka, tunatangaza kuchomoka.
Yes.
Ndio, yuko mtu mahali hapa anatoka, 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 anatoka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, kila cha adui, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia maisha yako yanawekwa huru kwa jina la Yesu, yanawekwa huru kwa jina la Yesu. Yote vya giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kila kifungo cha mauti, cha uchawi na uganga, achia maisha yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu.
Yes, yes, ndio, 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 bomoka, bomoka, achia, toka, kazi zenu tunazipiga, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, fire, toka, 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 haraka, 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 tunakomoro kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokamata, roho za giza na mauti, toka, achia, achia, achia. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto popote walipofunga, popote walipofunga, chochote walichofunga, nguvu za giza, nguvu za mauti, nazipangua, nazipangua, nazipindua, naziharibu.
Ndio, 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 ziko nguvu za Mungu mahali hapa zinapita, unahudumiwa, unahudumiwa, unahudumiwa. Ndio, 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 tunarejesha, tunarejesha haki yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka ewe utesaye, ewe uoneaye, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za adui, achia maisha yake, achia kila kifungo na uharibifu. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Ribubu rimamande rapasa riposanda rikarobosa rakararabo rimanderebosa rapakorobosa rimandaraba ikirebosa rimandoroboboyaka rikandarabase rapako riposa narabasia raposa kandarabasike katika jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia nyayo, achia nafsi, achia hatua, achia hatua, achia haraka, achia, toka, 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 enyi mizimu, enyi majini, mapepo, toka, achia, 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 huru, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Hama, toka, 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 ng'oka, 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 achia kwa jina la Yesu.
Endelea kumwombea. Nguvu za giza, nguvu za mauti, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako.
Yes.
Sawa, tunaomba mama, nitazame, nitazame. Kuna shida kwenye tumbo, mguu una shida, nyosha mkono tu mmoja juu. Yesu Kristo nakutazame saa hii, Yesu Kristo nakutazame saa hii, kwa jina lake yeye aliye hapa, yeye aliyekamata mguu wako, huo mguu auachie. Hiyo nguvu ya kuzimu, mamlaka za uchawi na roho na seto kwa kidole cha Mungu, toka, achia haraka, huru kwa jina la Yesu Kristo, toka, vunjika kila udhaifu, ondoka, toka kamba za mauti, toka, achia, awe huru, huru kwa jina la Yesu, huru kwa jina la Yesu, huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuweka mkono wako kwenye tumbo lako na ziharibu kazi zote za giza na mamlaka ya giza, nguvu za uchawi na uganga ndani ya hilo tumbo, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kwa jina la Yesu. Toka wewe uliyekamata, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, awe huru, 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 huru.
Ndio. Yes, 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 yes. Fire. Toka, hama, haraka, haraka. Yes, yo, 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 yo. Ndio moto, ndio moto, ndio moto. Moto kwenye unyayo, moto kwenye rutuba. Pigwa, toka, haka, toka, haya, fire, fire. Ni amri, ni amri, ni amri, ni amri, ni amri, ni amri, ni amri.
Haraka, enyi pepo na waamuru, fanya haraka, achia maisha yako, achia nafsi yako, achia maisha yake haraka, na waseta kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu, toka, achia, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru.
Huwezi kusaenda mahali hapa, maana iko nguvu ipita nguvu zote. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Ndio, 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 ndio.
Fanya haraka, chomoka, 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 achia.
Fire, toka, ndio, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Power, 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 power. Ndio, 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 iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ya Mungu inapita. Ah, Unachomolewa, unachomoka. Ndio hilo boma linakuachia, hilo boma linakuachia, hilo boma linakuachia, hilo boma linakuachia, hiyo mizimu inakuachia, inakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu.
Mwachieni. Tazama, nitazame, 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 tazama, tazama mbele.
Yes. Yes. Yes.
Chomoka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Wewe utesaye, hutatesa tena. Chomoka, chia, toka.
Ribusakaraba rakasakiribusa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaiamuru, ndio yote vyote, ndio kinavunjika, kinavunjika, kinavunjika haraka haraka, kinavunjika, kinavunjika kwa jina la Yesu,
Fanya haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo mamlaka yenu naivunja, naivunja, navunja hicho kitu, naharibu hicho kitu, naharibu hicho kitu, naharibu hicho kitu kwa jina la Yesu. Wewe uoneaye, haya kiti kinapinduliwa, pinduliwa, pinduliwa, toka, chia,
kwa jina la Yesu. Ndio, ndio hivyo vyakula vya asili ndio vinatoweka, vilivyoko tumboni vyote vinatolewa, vinatoka.
chomoka humo ndani. Kila chakula kilicholiwa kitoke hicho chakula, vyakula vya waganga, vyakula vya uganga, vyakula vya kuzimu, toka, chomoka humo ndani haraka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haya, toa, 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 toa. Ndio, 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 ndio. Ni moto kwenye tumbo, ni moto kwenye tumbo, ni moto kwenye tumbo, ni moto kwenye tumbo. Haviwezi kuvumilia, maana uko moto unapita, uko moto, uko moto unapita, uko moto unapita, uko moto unapita, unapita kwenye tumbo, unapita kwenye tumbo, ulivolishwa vinatoka, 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 vinatoka. Yes, yes, ndio, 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 vinatoka, vinatoka.
Tazama, tazama, tazama huku, tazama.
Ni operesheni, ni operesheni, ni operesheni.
Ficha ndani na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, aliyejificha, aliyekaa ndani ya nafsi, haraka, majini bahari, wa ufukweni, wa popote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, awe huru, funguka, funguka, funguka.
Ndio, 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 vinatoka vyote, vinatoka vyote kwa jina la Yesu. Hizo sadaka zilizotolewa zinazihukumu, tunazihukumu, tunazihukumu kwa jina la Yesu.
Wanaume wa kipepo na wapiga kwa jina la Yesu. Wanaume wa kipepo na wapiga kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Roho za giza, majini, mahaba, subiani, mahaba, toka, achia, toka, achia. Huna uhalali na vunja hiyo ngome, na ivunjike, na ivunjike, na ivunjike.
Yesu, tunajinyenyekeza mpaka mavumbini Bwana, ili upate kuwasaidia watu wako, ili upate kuwaponya watu wako.
Toka, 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 toka. Nguvu za nyoka, achia.
Kama kuna uhalali wowote, nguvu za mizimu, nguvu za giza,
Au roho wa nyoka, au roho wa nyoka, nguvu za nyoka, nguvu za nyoka, na nyoka,
Vitoke vyote.
ukawaachie sasa, ukawaachie
nguvu za nyoka, naziachia
Yes.
sasa, ukawaachie sasa,
nguvu za nyoka,
Yes.
ukawaachie sasa, ukawaachie sasa, ukawaachie sasa.
Yes. Yes.
Nguvu za mizimu, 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 nguvu za mizimu. Tunatangaza, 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 tunatangaza nguvu za mizimu zilizojificha, zilizojificha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za majina, nguvu za majina, nguvu za ukoo, nguvu za ukoo zilizojificha, nguvu za ukoo, nguvu za ukoo, nguvu za ukoo, toka,
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeah! Ndio, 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 ndio. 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 Yes, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu, iko jina la Yesu linapita, linapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo inapita kama umeme. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, ndio, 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 ndio.
Yes, yes. Katika jina katika jina katika damu ya Yesu, katika jina Yesu,
Hiyo mikataba yote inang'olewa, inang'olewa, inang'olewa. Hiyo madhabahu, Inapita hicho kiti cha uchawi kinapigwa. Uchawi unapigwa, uchawi unapigwa, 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 unapigwa uchawi, unapigwa uchawi, unapigwa uchawi, unapigwa, unapigwa. Haya, moto tunaikamata kwenye hii anga, kwenye hii ardhi, tunaikamata, tunaikamata, tunaikamata. Moto unapita, moto unapita kwenye nyayo, kwenye masikio, kwenye hizo kichwa, kwenye tumbo, tunaikamata, moto unapita. Haya, uchawi unapigwa, unapigwa. Ndio, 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 ndio. Unapigwa, tunaharibu kazi zao, kazi zao zinaharibika, zinaharibika kwa jina la Yesu.
Katika vyumba vya kulala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka moto ulao, moto ulao, pita,
Yesu, wewe ni mtakatifu Bwana, unayeweza, unayeweza, haujawahi kushinda.
pita, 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 kwa jina la Yesu, toka, haribu,
Yesu, tumekuja kwako jioni ya leo, tunaomba tuone mkono wako Bwana ukiwa juu ya wana wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, watoto wako uliwaumba tena kwa mfano wako, hujawatakia mateso, hujataka huzuni juu yao. Yesu, ondoa huzuni, badilisha huzuni yao ikawe furaha jioni ya leo, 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 badilisha huzuni yao katika jina la Yesu.
toka, achia maisha yake, uliyekamata nafsi yake, uliyekamata nafsi yake, roho ya uzezeta, roho ya uzezeta, roho ya uzezeta, mapepo ya uzezeta, mapepo ya kuchanganyikiwa, toka, achia, achia fikra, achia akili, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha ya binti huyu, enyi majini, pepo, uchawi, toka, chia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, kila kifungo, roho ya uchizi na uzezeta, kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo roho ya uzezeta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa jina la Yesu. Yes, yes, mrejeshe Bwana, mguse Bwana, guse Bwana, guse Bwana, guse, gusa, gusa, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio mahali walikofungiwa kwa jina la Yesu. Tunaita, tunaita, tunaita fahamu zake, fahamu zake, fahamu zake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe unayetumia maisha yake kwenye biashara, unayetumia maisha yake kwenye biashara, haya, naharibu hiyo biashara, naharibu hiyo biashara, naharibu hiyo biashara, naharibu hiyo biashara, ndio naiharibu hiyo biashara, naiharibu hiyo biashara, naharibu hiyo biashara.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu.
Unayetumia, unayemtumikisha kwenye biashara, na pangua mipango yote, na bomoa ukuta, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Pigwa, ndio, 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 pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Funguka binti, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Tuseme njoo, tuseme njoo kwa jina la Yesu, njoo, toka, njoo, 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 toka gizani, njoo, njoo kwa jina la Yesu, nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, achia fahamu zake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu.
Ndio, njoo, toka, njoo, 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 toka huko, toka huko, njoo, chomoka huko, chomoka huko, kwenye migomba, kwenye milima, toka huko, kwenye duka, toka huko, toka huko, kimbia haraka, kimbia haraka, hizo fahamu zake zirejee, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakuita binti, nakuita kwa jina la Yesu, nakuita, nakuita, achilia ufahamu, achilia ufahamu, achilia akili, achilia nafsi, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Nitazame, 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 huyu mama, niangalie. Inua macho yako, inua macho yako. Wewe uliyejificha ndani yake, ninakuamuru kumwachia.
Ndio,
Wewe adui uliyekamata fahamu zake, wewe unayeonea haki yake, kwa jina la Yesu Kristo, haraka na kuhesabia mpaka tatu, utapigwa pigo kuu kwa jina la Yesu.
ndio, yes,
Moja, pili,
yes,
tatu, pigwa kwa jina la Yesu.
yes, toka, toka, chia, yes,
Toka, chia, uwe huru, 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 huru kwa jina. Hiyo kamba mliofungwa na ikata kwa jina la Yesu. Kamba ya
Kwa uweza wako, naomba nguvu zako zitembee kwa watoto hao. Damu ya Yesu ufuatilie watoto wao. Mtoto yote aliyekamatwa na uchawi, mtoto yote anatumikishwa kwenye uchawi, mtoto yote anatumikishwa kwenye uchawi, kwa jina la Yesu tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Roho ya uchawi kwa mtoto yoyote, nguvu ya uchawi kwa mtoto yoyote, sasa iteketee, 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 iteketee kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Kuna mtu unasikia shida ndani ya tumbo? Kama hapo mtu unasikia shida ndani ya tumbo wakati tunaomba, nyosha mkono. Unaweza ukasogea mbele. Unasikia shida ndani ya mwili wakati tunaomba hapa, sogea tu, sogea mama. Nasikia shida ndani ya tumbo wakati tunaomba, sogea, sogea, sogea tu. Weka mkono mmoja kwenye hilo tumbo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu zote zilizokaa ndani ya hilo tumbo, roho wa giza, nguvu za uchawi na uganga, maagano mabaya na vyakula vyote walivyoleta kwa njia ya ndoto wakaviingiza ili kuua hali yako, tumaini lako, nafsi yako, ili kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Uchawi mlioingia kwa njia ya vyakula ndani ya watu hawa, saa hii kwa jina la Yesu mnakosa pa kukaa, mnakosa pa kukaa, mnakosa pa kukaa. Wewe unayetembea ndani ya tumbo, wewe unayetembea kwenye huo mwili, kuanzia saa hii fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Vitu vyote vya giza na uchawi na ushirikina, haya, potea, potea. Msogeze mama huyo, asogee mbele, sogea mbele mama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitazame tu, nitazame, nitazame, tazama huku, ndio, tazama wewe uliyekaa humu. Haya, aga, aga haraka, fanya haraka, fanya haraka, wewe uliyejivua, fanya haraka, jivue, jivue, jivue nguvu za uchawi na uganga uliyekamata maisha yake kwa miaka mingi, wewe utesae, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nasema jivue, jivue, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie, mwachie. Moto ulao kupige, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa jina la Yesu, moto ulao, moto ulao, nasema moto ulao kwenye nyayo, kwenye miguu, kwenye hilo tumbo, moto ulao upite, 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 kuanzia kwenye ardhi mpaka kichwani, moto ulao kwa jina la Yesu, moto ulao kwa jina la Yesu, moto ulao kwa jina la Yesu, moto ulao, moto ulao mliokamata nafsi yake, nguvu za uchawi na uganga zinaharibika.
Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, ndio kila aina yote, ndio.
Ndio wewe uliyekaa humo, roho ya nyoka, uchawi wa nyoka unapigwa, unaharibiwa, unapigwa, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe swira, ewe kobra, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia nyonga, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Utakamata maisha yake tena, utashika maisha yake tena, utakamata afya yake tena, unamwachia awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Mapepo ya ulemavu kwa jina la Yesu ondoka. Wewe roho ya ulemavu ondoka, wewe roho ya ulemavu ondoka.
Ndio tunavua hilo vazi alilovikwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio umeonekana, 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 umeonekana. Toa hiyo kitambaa, toa, toa, toa hiyo, toa, mtoe hiyo, mtoe hiyo, vue, vue, vue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Hilo vazi linaondoka, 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 linaondoka hilo vazi.
Haya, achia, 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 zinakatika hizo kamba za mauti, hizo kamba za mauti, hizo nguvu za uchawi, hizo nguvu za uganga zinaharibika.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Mwachieni, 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 mwachieni kwa jina la Yesu. Haya, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto kwa jina la Yesu.
Sana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapepo ya ushirikiano, maroho ya ushirikiano, maroho ya ushirikiano tunakata kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwenye ardhi, moto kwenye nyayo zake, moto kwenye tumbo lake, moto kwenye kichwa chake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haribika kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka haraka, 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 haraka. Sogea tu dada yangu, sogea, mwekee mkono, mwekee mkono. Kila nyama, kila chakula ulichopewa kuharibu uzao, sumu zilizoingizwa kwa njia za uganga na uchawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, unafunguliwa saa hii, unawekwa huru saa hii.
Ndiyo Bwana.
Hayo maumivu ya tumbo, huo uvimbe, hiyo kansa, hayo mapepo, hayo majini, roho za giza, Wote mliotumwa, mmetumwa kumuua, mmetumwa kuleta mauti, mmetumwa kuleta mateso, mmetumwa kumzuilia asifanikiwe.
Yes, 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 ndiyo, kwa Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, moja, mbili, tatu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu.
Toka, hama, hama, hama. Yes,
Nguvu za giza, achia, hawe huru, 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 huru.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia maisha yake, achia nafsi yake, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu,
Toka, achia, hawe huru. Nitazame dada, tazama tu na waseta kwa mamlaka ya jina la Yesu, waliokamata nafsi yako, wanaoifuatilia nafsi yako, roho za giza zote, nguvu za uchawi na uganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sahi ndani ya hilo tumbo, wote mlioshikilia kitovu, kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, achia kwa jina la Yesu, toka, ndio, toka au maumivu yaondoke, uvimbe ondoka, uvimbe ondoka, uvimbe ondoka, uvimbe ondoka, achia.
kwa jina la Yesu,
Maumivu bado kipindi kile nilikuwa ninatembea, imeisha, imeisha. Baba, asante kwa uweza wako na nguvu zako, nguvu ya Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, kila kilichokamata maisha yake, nguvu za mauti na kuzimu, nguvu za uganga, mamlaka za kuzimu, na waamuru. Nasikia, nasikia. Haya, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nasikia, fanya haraka, maisha yake yawe huru. Nitazame mama, nitazame, nitazame, niangalie, niangalie. Na waamuru wote walioshikilia maisha yako, au wa giza wanaofuatilia nafsi yako, sai na waamuru wewe uliyekaa kwa siri kwa miaka mingi, unapotea kuanzia sasa. Namwachia huyu hawe huru. Wekee mkono kwenye hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Vyote vilivyojificha ndani ya tumbo kwa siri, nitazame mimi kwa jina la Yesu. Haya, achia, achia, nasema achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nguvu za mauti, toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia. Huru. Wote ulao, wote ulao, wote ulao. Malaika piga, haribu vitu vyao vyote, haribu vitu vyao vyote, haribu vitu vyao vyote, vitu vyao vyote walivyoviweka usiku wa manane kwa jina la Yesu Kristo. Vyote, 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 vyote tapikwa, tapikwa, tapikwa. Wewe uliyejizongazonga kwenye nyayo, kwenye viuno, kwa jina la Yesu Kristo unakatiliwa mbali. Uliyejizonga kwenye nyayo, uliyejizonga kwenye kiuno, uliyejizongazonga, uliyezongazonga maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, kwa jina la Yesu Kristo.
vyote vinatoka, vinatoka, vinatoka. Jina la Yesu. Ndio, ndio.
Moto ulao ndani ya hilo tumbo, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, moto, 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 ni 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 moto. Hamtakaa, hamtakaa. Majini mliokaa, mnaachia haraka, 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 achia, haraka, achia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yes, vyote vinahama, vinahama, vinatoka, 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 vyote vinatoka, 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 vinatoka vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti Kristo wa Nazareti aliye hai.
Fanya haraka, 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 fanya haraka.
Ulichokifunga kinatoka, kinatoka, kinatoka. Huo udhaifu unatoka, unatoka kwa jina la Yesu.
Chomoka
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, hudumie Bwana,
nguvu za mauti na kuzimu.
hudumie Bwana, hudumie Bwana, hudumie Bwana, hudumie.
Haya, haya, potea, potea, nguvu za mauti na kuzimu, potea.
Ndio, ndio, yes, vyote vinasambaratika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasema potea, potea, achia, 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 haraka, achia, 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 achia.
Mauti haitakuwepo tena, ninaiamuru kwa jina la Yesu, toka haraka, toka kwa jina la Yesu.
Hawe huru, huru, huru. Mwekee mkono upande huu na upande huu kwenye viuno vyake.
Ndio, yes, yes, ndio Bwana, ndio,
Vitu vyote vilivyojificha kwa siri na vikata kwa neno la Bwana na vivunja vyote Kwenye hiyo viuno. Haya, fanya haraka, fanya haraka.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Kwenye hiyo viuno achia.
Maana kuna moto unapita.
Achia hiyo viuno.
Ndio.
Achia tumbo, achia viuno.
Ndio.
Achia, achia, achia.
Kwa jina la Yesu.
Hicho kiti cha bibi tunakipiga kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hicho kiti tunakipiga kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hicho kiti tunakipiga kwa jina la Yesu.
Kuna moto unapita.
Tunapiga kwa jina la Yesu.
Kuna moto unapita.
Tunapiga kwa jina la Yesu. Tunapiga kwa jina la Yesu.
Unapita.
Tunapiga kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio.
Achia haraka, achia.
Ndio.
Achia hilo tumbo, achia hilo viuno.
Kwa jina la Yesu.
Wewe uliyekaa kwenye hilo viuno, fanya haraka, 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 fanya haraka.
Kwa damu ya Yesu. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Achia, achia. Napiga hicho kiti ulichoketishwa, na kiharibu hicho kiti, naharibu hicho kiti cha adui, hicho kiti cha uganga, hicho kiti cha ukoo, nakipiga.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika. Katika. Vunjika. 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 Toka.
Cha haraka, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka, vunjika. Vunjika. Kwa jina la Yesu.
Vyakula vya kipepo toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu.
Msalaba ndio asili ya mema, ninatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahi.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo na uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Saa hii kwa jina la Yesu na kisambaratisha maisha yako yawe huru kuanzia sasa. Nguvu za kuzimu na mauti, haya, fanya haraka, achia kila uganga na uchawi, kila kifungo kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Achia akili zake, achia fikra zake.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia mpaka kutufikisha muda huu, na tumefika karibu na mwisho, lakini kesho tutakuwa na sadaka ile ambayo tulitangaza na tutagawa bahasha muda si mrefu. Lakini niwaombe wale watu wenyeji wa hapa, niwashukuru wale raia wa Mungu ambao tuliwasemesha. Huwa katika ibada hii desturi yake ni kwamba haturuhusiwi kufanya kazi wakati tunaendelea na ibada. Hata Mungu, hata Kristo alichukia sana wakati alipoingia kwenye hekalu lake akapata biashara inafanyika. Na nataka niwaambie kile cha ukweli, kuna maneno tukitumia kwenye Biblia yanafunga kabisa njia, maana tumepewa mamlaka ya kufunga mbinguni na duniani. Sasa hatutaki tufike huko, maana iko siku moja tutapata mnafanyia mambo yenu kwenye madhabahu hapa mbele mkifikiri ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ninaomba sana wale wenyeji mwasaidie wageni wanaofika ili kuondoa kuumizana mioyo. Amen. Ninaomba sana wale wenyeji, kwa muda huu ambao mkutano uko hapa, tusifanye chochote katika eneo hili isipokuwa tumruhusu Bwana aingilie kati katika viwanja hivi ili watu wapate kufunguliwa sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tutagawa bahasha za sadaka kesho, na kama ukuchukua tutakupa ili tuweze kutoa sadaka kesho. Niombe kwaya ya Amani kesho waweze kufika, maana kuna kwaya zinatoka Kiwesi, kuna kwaya zinatoka Enyorata, ili wapate kupata wenyeji, na kwaya ya Upendo pia, ili muweze kuwapokea wale wenzenu wanaokuja. Na Jumatano pia kuna kwaya zitakuja kutoka Engikareti, ili waweze kuja kumtukuza Mungu mahali hapa na sehemu zote tulizoalika. Na mkutano huu hauna dini wala hauna dhehebu, tunahubiri neno la Bwana ili watu wapate kufunguliwa. Amen. Ninaomba usogee madhabahuni kama unataka kuchukua bahasha ya sadaka kesho. Naomba usogee madhabahuni kwa sababu